Kama njia moja ya kuhalalisha ndoa na kupunguza gharama, familia zaidi ya 10 zimefanya harusi ya pamoja katika kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption Majengo mjini Eldoret. John Wanyama alihudhuria harusi hiyo na hii taarifa yake.
Baada ya kuahirisha shughuli hii kwa muda mrefu, wapenzi hawa walipata afueni ya kuhalalisha penzi kupitia mpango huu wa kutimiza nguzo ya maisha kulingana na dini ya Kikristo. Askofu wa jimbo la kanisa Katoliki la Eldoret Maurice Anthony Crowley ametoa changamoto kwa Wakristo kutoogopa kufunga ndoa kutokana na sababu za kiuchumi.
I'd like to encourage that because of the expense of weddings, buying clothes for the ladies, buying flowers for everybody, and cars and transport and everything.
Kwa hakika imekuwa ni rahisi kwangu na mume wangu. Hatungejua siku moja tutaweza kujongea meza ya Bwana kupitia gharama kidogo ambayo tumeweza kutumia.
Kwa hii siku ya leo. Tukujua itakuwa lively hivi, lakini imekuwa mzuri.
Aidha, askofu huyu amewataka wazazi kuwajibika zaidi katika malezi ya watoto wao, akisema idadi ya wasichana waliofanya mtihani wakiwa na mimba inasikitisha. Huku wengi wakijibidisha kuchangisha mamilioni ya fedha kufanikisha harusi, wapendwa hawa waligharamika tu kwa shilingi 50,000 kufanikisha sikukuu yao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.